Stereo Duru Zetu bado iko pamoja nawe ikigusia na kuangazia taarifa mbalimbali kutoka kwa waandishi wetu waliobobea kutoka maeneo tofauti tofauti. Ushauri umetolewa kwa wanausalama wa mitandao duniani kote kushirikiana ili kumaliza tatizo la wahalifu wa kwenye mitandao, tatizo ambalo limekuwa likisumbua dunia kwa muda mrefu. Ushauri huo umetolewa na Yusuph Kileo, yeye ni mtaalamu wa usalama wa mtandao na uchunguzi wa makosa ya digital, wakati akizungumza na Duru Zetu ya Radio One Stereo kuhusiana na ripoti iliyotolewa kuhusiana na uhalifu wa mtandao, na hapa anaanza kuelezea kuhusiana na ripoti husika.
Kimsingi ripoti hizi zinapatikana kama tisa, na hizi ripoti ndio zinatengeneza ripoti ya mwisho ya mwaka ambayo inatupa tathmini ya hali ikoje na inaleta utabiri wa nini ambacho tutegemee mbeleni, na vile vile inatumika kama kutuandaa kuweza kujua kwamba ni nini au tujipange vipi ili kwenda kukabiliana na uhalifu mtandao ambao unaendelea kukua kila siku. Hiyo ndio maana kubwa ya hizi ripoti, na kimsingi tunazo tisa ambazo zinaweza zinaaminika na zinapitiwa na zinajumuika kwa ujumla wake kutengeneza ripoti moja ambayo ni ya mwaka.
Sawa sawa. Na je, kuna nchi za Afrika au Afrika Mashariki ambazo zimetajwa kwenye hii ripoti?
Katika ripoti ambayo imetoka sasa hivi zipo nchi ndio za Afrika zimetajwa. Afrika Mashariki imetajwa Rwanda. Rwanda imetamkwa kwamba ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikipata mashambulizi mengi ya kimtandao, lakini pia imetamkwa nchi ya Somalia, imetamkwa Djibouti, Algeria pia imetamkwa, na nchi nyingine kubwa kubwa kama Uturuki, Urusi pia zimekuwa zikitajwa kama nchi ambazo zimekuwa zikiathirika katika uhalifu wa kimtandao katika kota hii.
Na kuungana kwa makundi ya uhalifu kuna maana gani kwa wanausalama wa mtandao?
Kuungana kwa wahalifu mtandao ni wake up call kwetu sisi, kwa sababu inatuonyesha kwamba wahalifu mtandao sasa hivi wamegundua kwamba ni muda mwafaka sasa wa kuunganisha nguvu ili kuweza kufanikiwa kwenye yale ambayo wanayafanya. Kwa hiyo ni wake up call kwa wanausalama mtandao kujua kwamba kuna umuhimu na ni swala la msingi kwamba lazima tuunganishe nguvu ili kuweza kukabiliana na uhalifu mtandao unaendelea kukua kwa kasi.
Na pengine Bwana Yusuph Kileo, unazungumziaje mashirikiano baina ya wanausalama wa mtandao?
Mashirikiano kimsingi bado ni dhaifu sana, kwa sababu tulikuwa tumezungumza mara kadhaa kwamba ili uweze kushirikiana nje katika ngazi ya kutoka taifa moja kwenda taifa lingine, lazima uimarishe ushirikiano wa ndani ya taifa moja. Na ukiangalia kuna nchi nyingi sasa hivi wana struggle kuanza kuunganisha hizi nchi kuwa kitu kimoja ili kuweza kuimarisha ushirikiano wa ndani. Na ukiangalia hizi jitihada bado zimekuwa ni ngumu kwenye nchi nyingi, Tanzania ikiwemo. Na hili inapelekea kwamba kuona kwamba mashirikiano bado kuna kila sababu ya kuendelea kuimarisha na kuyafanya yakae katika ubora wa hali ya juu ili kuweza kusaidia ushirikiano kwa nchi nyingine za nje kuweza kufanya vizuri.
Na labda pengine tatizo ni ushirikiano pekee kuwa chini ndio sababu ya uhalifu mtandaoni kuendelea kushika kasi?
Hiyo ni sababu moja, lakini pia kuna sababu nyingine kadha wa kadha, ikiwemo sababu ya awareness kuwa chini, ikiwemo sababu ya mapungufu ya wanausalama mtandao wenye kuweza, yani mapungufu ya skill set, yani hakuna watu ambao wanaweza kupambana na uhalifu mtandao. Tumeona kwamba kwenye ripoti iliyopita alisema tuna upungufu wa watu 20,000. Kwa hiyo unaona ni watu wengi, na bado ni ripoti ilikava maeneo machache. Kwa hiyo kuna hilo, lakini vile vile tuna tatizo la right skill set. Yaani tunakuwa wahalifu mtandao wamekuwa wana uwezo zaidi kuliko hata wanausalama mtandao. Kwa hiyo tuna hilo changamoto, na vile vile tuna changamoto nyingine ya kuwa na usiri. Unajua, tunapoathirika na hatuzungumzi inachangia kwamba wahalifu mtandao wanaendelea kupata ile courage kwamba tunaweza tukadhuru nchi fulani, lakini nchi husika inashindwa kuzungumza. Alafu tuna changamoto nyingine ya sheria vile vile za mitandao kuwepo, lakini kushindwa kufanyiwa kazi ipasavyo, na sababu nyingine kadha wa kadha, ikiwemo na sababu ya kuwa na urasimu mwingi wakati tunashughulikia masuala haya, lakini Wahalifu hawana urasimu, wanafanya mashambulizi na wanakuwa wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa wakati mdogo.
Lakini pengine kwa sasa nini ambacho kinaendelea kwa wanajopo la mtandao, tuzungumzie kwa Afrika ama Afrika Mashariki kuhusiana na kuendeleza mapambano ya usalama kwenye mitandao?
Kuna mimi nitatolea mfano nchi moja tu, nchi kama ya Kenya ambayo nimekuwa nikisapoti kwa karibu kwenye swala hili, na nilichokiona ni kwamba wao tayari wameanza kutengeneza, wanatengeneza watu wao, wanapika watu wao wenyewe ndani, na ni kitu ambacho wameanzisha lab ambayo inaitwa CyberSecurity Lab ambayo imetengenezwa kwa sehemu moja panaitwa Bungoma. Kuna swala la wanashughulikia sheria zao na zinaangalia namna gani zinaweza zikafanya kazi vizuri, na vile vile kuna constant awareness programs za mashirikiano baina ya mabenki na taasisi nyingine zimekuwa yakiimarishwa ili kuweza kukabiliana na uhalifu mtandao. Similarly kwa Tanzania pia tumeona sheria zimekuja za mtandao na kuna mambo mengine kadha wa kadhaa ambayo nafikiri tuseme yako kwenye kupikwa ili yaweze kuleta impact, tuweze kuona hali ya usalama mtandao inakuwa vizuri. Kwa hiyo kimsingi initiative zipo, lakini mimi bado ukiniuliza ni comment juu ya initiative hizi ambazo zipo, naweza kusema kwamba bado zinaenda kwa kasi ndogo, tofauti na kasi ambayo inatakikana au tofauti na kasi ambayo wahalifu mtandao wanatembea nayo.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, Bwana Yusuph Kileo, pengine kwa ushauri wako sasa kwa Watanzania, lakini na kwa wengine watu ambao wanahusika na masuala ya mtandao kwa ajili ya kuweza kuepukana na swala zima la wahalifu wa kwenye mitandao.
Ushauri wangu mkubwa kwanza ni kama unaotoa mara zote kwamba swala la uhalifu mtandao lazima lijulikane kwamba linaathiri kila mtu. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya mtu binafsi, mtu awe ana tabia ya kujenga ile hali ya kujilinda. Mifano maneno haya siri unaweka namna gani, una share ama ushare, na maneno vitu kama vile antiviruses, vitu ambavyo vinakusaidia kupunguza mashambulizi katika mitandao na vitu vingine mbali kadha wa kadha ambavyo vinafanyika, wewe umejiimarisha vipi? Lakini vile vile tuangalie, kuna swala moja nimekuwa nikishauri kwamba imefika wakati sasa hivi kampuni ijiulize, kampuni yoyote ijiulize kwamba je, ina kitengo mahususi kinachoshughulikia matatizo ya kihalifu mtandao katika shirika ama kampuni ama organization yoyote. Kwa hiyo hiyo ni ngazi katika level ya pili, kwamba lazima kuwa kuna vitengo hivi ambavyo ni active with the right skill set. Na kitu cha tatu ni kuhakikisha kwamba watu wajue kwamba vitengo vile vinavyofanya kazi ya kudhibiti uhalifu mtandao nchini, ikiwemo TZC, ikiwemo Cyber Crime Unit na kadhalika, viko pale kwa ajili ya kusikiliza Watanzania. Kwa hiyo wanapoona kuna changamoto, kuna tatizo lolote, basi wajenge tabia ya kuripoti hizi incidents ama haya matukio ili yaweze kufanyiwa kazi na watu hao waweze kujua kwamba trend ya matatizo yakoje na waendelee kujipanga vipi ili kuendelea kukabiliana na uhalifu mtandao. Kwa hiyo ushauri wangu wa kimsingi ni hiyo kwamba lazima tuanzie kwenye ngazi ya mtu binafsi, pia tuamie katika organization ambazo kila mmoja lazima ibebe jukumu, na tatu kuhakikisha kwamba tuna tabia ya kuripoti hizi haya matukio yanapotokea ili kuweza kuwapa watu nafasi ya kujijenga zaidi na kujipanga zaidi ili kukabiliana na uhalifu.
Yusuph Kileo, shukran sana kwa kuzungumza na Radio One Studio.
Asante sana.
Naam, ni mwandishi wetu Bahati Alex ambaye amefanya mazungumzo na mtaalamu wa usalama wa mtandao na uchunguzi wa makosa.